Na tukiachana taarifa yake Andin Kilemi, kwingineko ni kwamba aliyekuwa gavana wa Meru na kiongozi wa chama cha PNU Peter Munya amekanusha madai kuwa amejiunga na serikali baada ya Rais William Ruto mapema mwezi huu kusema kuwa amefanya mazungumzo naye pamoja na aliyekuwa waziri wa kilimo Mithika Linturi. Munya alizungumza baada ya kikao cha baraza kuu la chama cha PNU. Alisema hana haja na kazi katika serikali ya Rais William Ruto na kusema kuwa yeye analenga ugavana wa Meru mwaka 2027. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Madai ya Rais William Ruto kwa wakazi wa Meru kwamba ameshauriana na viongozi wa eneo hilo, aliyekuwa gavana wa Meru Peter Munya na aliyekuwa waziri wa kilimo Mithika Linturi yameyeyushwa baada ya Munya aliyeongoza baraza kuu la chama chake la PNU kusema kuwa hawajafanya mazungumzo na Rais Ruto na hana haja ya kazi au kujiunga na serikali pana ya Rais Ruto.
Nobody has reached out to me in relation to a job. But I'm saying even if somebody did, I am not interested. Thank you. My priorities there now are very clear. In this time, given the time that is there, I want to focus on running for the seat of Governor of Meru.
Wale wanasema tuungane watu wa Meru, nione kwa mkono wala.
Katika mkutano wa hadhara tarehe 2 mwezi huu katika mji wa Maua, Rais William Ruto kupitia ombi la gavana wa Meru Isaac Mutuma kwamba ashirikishe viongozi hao wawili serikalini, alisema mazungumzo tayari yanaendelea, matamshi ambayo yamekanushwa na Linturi akizungumza katika stesheni moja ya Meru.
Peter Munya na rafiki yangu Franklin Mithika Linturi, hawa viongozi wawili tayari wako na mazungumzo na mimi na tuko na kampango. Nyinyi tulizeni poli, mambo iko sawa sawa.
Munya ambaye anasema chama cha PNU kitasalia kwenye upinzani ameapa kujitosa ulingoni katika uchaguzi wa ugavana wa Meru wa mwaka 2027.
Kwa hivyo ile imebaki sasa ni Wakenya wenyewe kujipanga. Wasingoje wapangwe tena. Wajipange waweze kuhakikisha mabadiliko imefika kwa kura ijayo. Ndio hizi changamoto ambazo zinatukumba tuweze kumalizana nazo.
Chama cha PNU ambacho kinasema bado hakuna kiongozi wa upinzani amewazungumzia kuhusu azma ya kuongoza upinzani, kinasema kinapiga msasa viongozi ambao tayari wametangaza azma yao kabla ya kuamua, huku kikisema kuwa kitawania nyadhifa zote za uchaguzi mwaka 2027. Apollo Kamau, TV47.